Naam, karibu tena. Takriban watu 60 ambao hulazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri huugua maradhi ya figo. Hali hii ya kusikitisha imeibua haja ya kujengwa kwa kituo maalum cha kutibu maradhi ya figo katika kaunti hiyo ya Nyeri. Swali kuu hata hivyo ni mbona basi idadi kubwa ya watu kutoka eneo hili huugua maradhi ya figo? Carol Nderi na maelezo zaidi katika makala ya Afya Yako.
Jackson Kenywa aliye na umri wa miaka 46 anaugua maradhi ya figo na anahitaji kusafisha damu mara mbili kwa wiki. Utaratibu huo hufahamika kwa kimombo kuwa dialysis. Anatusimulia kuwa kwa muongo mmoja amekuwa na shinikizo la damu kabla ya figo kuanza matatizo.
Figo niko na shida yake kama miaka 2, lakini sasa blood pressure ni kama miaka 10.
Kumudu gharama ya matibabu ni changamoto ambayo imemlemea sawa na wengi wanaolazwa hapa. Madaktari wanasema mgonjwa huhitajika kulipa shilingi 8,000 kwa kila awamu moja ya kusafisha damu, huku baadhi ya wagonjwa wakihitaji kusafishwa damu mara mbili kwa wiki. Hii ni kando na bili za maabara na mahitaji mengine hospitalini.
Sasa pengine niwe na 3,000.
Maradhi ya figo na kisukari ni miongoni mwa magonjwa yanayoendelea kuongezeka katika eneo hili la nchi. Wajuzi wa afya wanasema kando na vyakula vya kisasa, mienendo ya watu imebadilika na kuvutia maradhi mengi yanayotokana na hali ya maisha. Japo wengi hudhani ugonjwa huu huathiri zaidi watu wanaoishi mijini kutokana na uraibu wa vyakula vya kisasa na vyenye mafuta mengi, idadi ya wale wanaougua maeneo ya mashambani imeongezeka vilevile. Takwimu zinaonyesha kwamba katika eneo la Nyeri kwa mfano, jumla ya watu 60 wanaolazwa katika hospitali ya rufaa kila mwaka hupatikana na maradhi ya figo. Je, hali hii imetokana na nini?
Tunaona kwamba wale jamii ambao mitindo yao ni ya kuchunga mbuzi na kukimbia hapa na pale, hao wanakuwa wanafanya exercise sana.
Dkt. Nthuraku ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya figo anaonya dhidi ya watu kutofanya mazoezi.
Tuseme kama asubuhi unaamka, unaruka kwa gari, unaingia kwa ofisi, unaketi hapo, na kutoka hapo unaingia kwa gari, basi kutoka kwa gari kwa kitanda, kiingia kwa kitanda unakaa hapo.
Yeyote anaweza kupata ugonjwa wa figo, lakini wanaoathirika zaidi ni watu walio na umri wa miaka 35 na zaidi. Madaktari wanasema kila mmoja anastahili kutahadhari hasa anaponenepa.
Fare to Nairobi, back and forth, and the long-term dialysis appointment.
Kando na gharama za matibabu, watu walio na maradhi ya figo wamekuwa wakiathiriwa na gharama za usafiri. Wengi wao wamekuwa wakipata huduma hiyo jijini Nairobi ambako msongamano pia umeongezeka. Hata hivyo, sasa ipo afueni kufuatia kufunguliwa kwa kituo kipya cha wagonjwa wa figo katika hospitali hii ya kaunti ya Nyeri. Kila mgonjwa atatozwa shilingi 5,500 kwa kila awamu ya kusafishwa damu.
Tumeiweka kiwango ya 5,500 kwa session moja ya dialysis, na kwa hivyo utakuja kuona kama kuna kadi ya NHIF, mgonjwa atakuwa akilipa 3,000 peke yake.
Tutakuwa tukifanya dialysis ya watu 28 wakati tumeanza kamili, ndio kwa wiki.
Out of those patients that are in Kenyatta National Hospital, unfortunately, the majority of them are from this part of the country.
Mtazamaji, hii ni mojawapo ya mashine zitakazoweza kurahisisha matibabu kwa maradhi ya figo, ikiwa ni pamoja na waja kuhimizwa kuilaki mitindo bora ya maisha ili mtu aweze kunawiri kiafya. Carol Nderi, KTN, makala ya Afya Yako.